Baadhi ya wadau wa kemikali nchini Tanzania wameipongeza Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa kutoa huduma bora na kwa wakati. Pongezi hizo zimetolewa katika mkutano wa mwaka wa wakaguzi wa kemikali na maabara za kemia uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa hoteli ya Cate mkoani Morogoro, ambapo wadau hao walipewa nafasi ya kutoa mrejesho wa huduma wanazozipata kutoka GCLA kwa lengo la kuboresha.
Hakika watendaji wao wanafanya kazi kwa weledi mkubwa na wanashirikiana na sisi kwa kiasi kikubwa sana. Pale tunapopata changamoto wanazitatua kwa wakati.
Kwa kifupi sisi tunawapongeza management nzima ya GCLA au mkemia mkuu kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, kwa maana ya kwamba wanatupa ushirikiano mkubwa na wanatuwezesha sisi kuzalisha vipodozi vyetu ambavyo vinakuwa havina viambata sumu na kukuza jina letu.
Kwa upande wa wakaguzi wa kemikali na maabara za kemia wamesema mkutano huo una tija kubwa.
Umekuwa na tija kubwa katika utekelezaji wa majukumu yetu sisi kama wakaguzi. Katika mkutano huu tumeweza kujifunza vitu vingi ikiwemo namna ya kufanya uteketezaji wa kemikali taka, lakini pia tumeweza kupewa motisha na kupewa morali mpya ya kazi.
Mkutano huu wa siku mbili wa mwaka huu ulikuwa mkutano mzuri sana. Tumekutana kama wakaguzi kuangalia mafanikio yetu ambayo tumeyafanya katika swala zima la ukaguzi la mwaka wa fedha uliopita 2024 2025. Kwa hiyo tumeshiriki kwa pamoja kujadiliana juu ya mafanikio yetu.
Mkurugenzi wa huduma za udhibiti Daniel Ndio anaeleza sababu za kufanyika kwa mkutano huo.
Kikao hiki cha wakaguzi cha mwaka hufanyika kila mwaka ili angalau kuona namna ambavyo shughuli za ukaguzi zimefanyika katika mwaka husika uliopita, lakini vile vile kufanya tathmini yale ambayo tumefanya vizuri na yale ambayo hatukufanya vizuri ili tuweze kufanya maboresho kama inavyohitajika.
Mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko amesema mkutano huo una umuhimu mkubwa kwa wakaguzi wa kemikali na maabara za kemia nchini.
Naona umuhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa mkutano huu wa mwaka kwa sababu unatuweka sote pamoja kwa uwakilishi kama nilivyosema wa maeneo tunayofanyia kazi na kuweza kutathmini utekelezaji wa maazimio tuliojiwekea kwenye mkutano uliotangulia na kuona ni nini kimetekelezwa, ni nini hakikutekelezwa vizuri na mawazo mapya yanayokuja, na kwa pamoja kuweka mikakati ya kutekeleza.
Akifunga mkutano huo, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali Christopher Kadio amesema mkutano huo ni jukwaa adhimu la kubadilishana uzoefu wa kiutendaji baina ya wakaguzi.
Kwa umaalum kabisa wakaguzi wa kemikali na maabara za kemia mlioko hapa kutoka nchini kote. Swala ya ukaguzi na utekelezaji wa udhibiti wa kemikali na sheria ya mamlaka kwa ujumla. Mnapokutana mahali wakati wowote kwa ajili ya malengo maalum, inasaidia wakati mwingine kusikia kutoka kwa wengine, kujifunza, lakini pia na wewe kutoa mawazo yako. Mko wengi lakini naamini siku mbili hizi zimetosha kuweza kukusanya mawazo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahitajika kukusanywa katika kikao hiki.
Kutoka ukumbi wa kimataifa wa hoteli ya Cate mkoani Morogoro, mimi ni Oscar Nkembo wa GCLA.